Alhamdulillah, mtu anatakiwa Muislamu kwanza ategemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu katika hadithi sahihi anasema mtu yote anaomba omba watu, hadithi sahihi, law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu at-tayr yaghdu khimasan wa yaudu bitana. Taki kwanza wewe umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, jitahidi sana. Lakini kama hali yako ngumu, ndugu yako Muislamu, jirani yako ana hali nzuri, takiwa akusaidie. Mtume Muhammad anasema almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Muislamu, mimi nashtuka sana katika suratul Mu'minun. Allah Subhanahu anasema katika Qur'ani, walladhina yu'tuna ma atu wa qulubuhum wajila, uko watu wanatoa sadaka yao au zaka zao kwa maskini, lakini wakati wanatoa moyo yao ina hofu sana. Yani anatoa lakini ana hali ya hofu kubwa sana. Aisha ameuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu anatekeleza amri ya Mungu kumlisha maskini, kumsaidia watu wadhaifu, vipi anasikia hofu? Takiwa afurahi angalau ametekeleza amri ya Mungu. Aisha anasema labda hao watu wanakunywa pombe, wameiba ya mali ya watu, wanafanya zinaa, imani wana hofu. Mtume anasema hapana, hao mcha Mungu wanasali sala tano, mcha Mungu na hawajafanya kitu dhambi yoyote, lakini wana wasiwasi labda Mungu hajakubali sadaka zao hivi.
Allahu akbar.
Katika aya hii na aya hadithi nyingi sana, takiwa hata wewe fakiri au tajiri, kama unaomba maskini usijali kama wewe unamsaidia. Wewe unatoa kwa ajili ya Allah, na hii wewe hela yako unapeleka mbele. Alikuwa ahadu salaf, kama anakuja maskini kwake anaomba sadaka, alikuwa anasema alhamdulillah, Mungu ahamisha sadaka yangu akhira bila malipo. Salieni Mtume.
Allahumma salli ala sallu ala nabi.
Umeeleweka? Umeeleweka lugha yangu? Yani wewe maskini, kama ni maskini, mimi tajiri naomba maskini hela, sio unasema mimi namlisha.
Naeleka.
Hela yangu hii mimi tena wapi? Tamkuta kule katika akaunti yangu siku ya Kiyama, yawma la yanfa malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Maana Mungu anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu, tuweka alama kubwa sana. Yoyote khair unafanya utamkuta wapi? Kwa Allah. Ni hii tosha kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe hata kama unaomba watu vitu, unaomba msaada, usimsumbue watu, njoo kesho, njoo Jumaa, usisumbue watu.
Allahu akbar.
Huu watu mali amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamnyima yeye akakupa wewe, sio kwa ujanja wako. Mungu anakupa mtihani, mpe.
Allahu akbar.
Huyu sio anaomba kwako, huyu anakupeleka mali yako kule. Hii mali hapo umetumia wewe hapa, kule hubati.
Sallu ala nabi.
Aisha radhiallahu anha imethibiti kwake siku moja amechinja mbuzi, kawaambia wafanyakazi yake, gawe yote nyama hii isipokuwa mguu mmoja tu. Baadaye wafanyakazi kumwambia mama, mbuzi, nyama yote si hatuna, tumebaki na mguu mmoja tu. Anasema usiseme hivi, sisi tumepoteza katika mbuzi hii mguu mmoja, mwingine wote hajapotea. Hii ambaye sio baki na mguu mmoja tu, ingine sio ametoa sadaka, ile sadaka iko wapi? Mbele wa Allah. Sasa haitakiwi mtu kumsumbua mtu, njoo kesho, njoo. Na hii kwamba ahadi ni katika alama ya munafiki. Usichukue ahadi ambayo wewe huwezi kutekeleza. Na wewe unatakiwa, ndugu yangu, ndugu yako kama amekuahidi, muombee udhuru. Inawezekana atakukupa lakini anapata matatizo. Yani usimhukumu mtu kwa dhahir. Hii jawabu ya swali yangu. Na vipi kesho kule mbele ya Mungu, wewe kama huna shida ya kuomba ombi utatoka huna nyama katika uso, na huyu Mungu atamuuliza kwa nini namsumbua watu kutoa ahadi hatekelezi. Wallahu a'lam.